Hali gani mtazamaji wa Global TV Online, karibu kwenye mazungumzo maalum kabisa nayofanya mimi pamoja na chombo cha habari wa shirika cha VOA, Voice of America, na hii ni kufuatia swala la rasimu ya maoni iliyovuja inayoshinikiza mahakama juu ya Marekani kufutilia mbali sheria iliyokuwa inaruhusu masuala ya utoaji mimba kule Marekani, sheria ambayo imeleta tata kidogo. Judge Samuel Alito anatajwa kuwa miongoni mwa majaji tisa wa mahakama ya juu kule Marekani, ambapo ameandika waraka huu wa maoni ambao umewaibua wanaharakati mbalimbali kuja kuzungumza, na maandamano sehemu mbalimbali mwa nchi ya Marekani yametokea yakishinikiza kuto kuingiliwa kwa uhuru wa maoni, lakini pia siasa za Marekani upepo wake umebadilika na inatajwa huenda ikabadili upepo kidogo kwenye uchaguzi unaotakiwa kufanyika Novemba 2022, unaitwa uchaguzi wa katikati ya muhula.
Ya wanawake.
Swala hili linapelekea kuzungumza na mwandishi mshirika kutoka Voice of America, Abu Shakur Abud. Abu Shakur, swala hili kwa nini limepokelewa na wasiwasi kwa kiasi hiki?
Asante sana kwa kunikaribisha. Kwa hakika hili swala limekuwa muda mrefu sana hapa Marekani, kwa miaka 50 tangu Roe versus Wade kupitishwa, ni kwamba wamekuwa wakijadili swala hili kwa muda mrefu, limechukua nafasi ya juu kabisa katika siasa. Swala la kutoa mimba Marekani ni tete kabisa kwa upande wa wale Wakristo zaidi, Wakristo wa kihafidhina na Wakatoliki. Ni kwamba wanasema kufuatana na sheria zao za kidini ni kwamba kutoa mimba ni mauaji. Kwa hivyo swala la Roe versus Wade ilipigwa marufuku, ilikubali kuruhusu utoaji mimba miaka 50 iliyopita. Kila baada ya miaka kadhaa wa conservative wanataka kubadilisha hiyo, kurudisha kwamba kutoa mimba ni haramu hapa Marekani. Wale wanaunga mkono wanasema hilo ni swala la wanawake wenyewe, mwanamke ajiamulie kile anachotaka yeye na imani yake na wanasiasa na familia yake. Kwa hivyo limekuwa swala la kisiasa kwa miaka 50 sasa hapa nchini, na lilianza kubuka hali kubwa kabisa wakati wa Donald Trump, wakati majimbo kadhaa ya wa Republican wahafidhina walianza kupitia sheria za kupunguza muda wa mtu anaweza kutoa mimba. Kwa hivyo hivi sasa, kwa vile mahakama kuu kuna wahafidhina watano sita na Democrat watatu wanataka kubadilisha sheria hiyo.
Hili linachukua sura tofauti. Wanasiasa kwenye majukwaa yao wamekuwa wakijinadi kuelekea kwenye uchaguzi. Linaweza likabadili siasa mwelekeo wake kwenye uchaguzi utakaofanyika Novemba 2022, uchaguzi wa katikati ya muhula.
Unaweza Bila shaka kwa hivi sasa, kama tunavyojua, katika mhula wa katikati, rais aliyeko madarakani kawaida, pakitokea uchaguzi wa katikati wa mhula, chama cha upinzani kinachukua mabaraza yote mawili ya bunge. Kama hivi sasa tunajua kwamba mabaraza yote mawili yako mikononi mwa Democrats, na kulikuwa na ishara kwamba huenda wangeshindwa na Republican vibaya sana, wangeshindwa kutokana na hali mbaya ya uchumi ambao kutokana na COVID, kutokana na masuala mbalimbali ya maendeleo, wahafidhina au wa Republicans walikuwa na nafasi ya kupata ushindi, lakini kutokana na kuibuka swala hili la utoaji mimba, huenda sasa mambo yakabadilika, kwa sababu limewahusu zaidi wanawake, na pili, karibu zaidi ya asilimia 60 ya Wamarekani hawakubaliani na swala la kupiga marufuku utoaji mimba. Kwa hivyo wako wengi zaidi. Hii imewahamasisha wale ambao wanataka sheria ibaki kama ilivyo, kwamba utoaji mimba inaruhusiwa, na wale ambao hawataki sheria hiyo iwepo watakuwa vile vile kwa wingi. Kwa hivyo itategemea nani sasa anaweza kufanya kampeni ya kutosha, lakini wadadisi wa mambo hivi sasa wanasema inaashiria kwamba mashindano yatakuwa makali zaidi kuliko ilivyokuwa hapo kabla ya swala hili kutokea.
Shukrani sana Abu Shakur Abud kwa ushirikiano wako na tukutakie mchana mwema. Sisi kwetu huku ni jioni.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana. Mtazamaji wa Global TV Online, yalikuwa ni mazungumzo yangu na Abu Shakur Abud, mwandishi wa habari kutoka idhaa wa shirika ya VOA, idhaa ya Kiswahili ya Voice of America. Hawa ni washirika wetu wa media. Mimi naitwa Malik Mansuri na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Global TV. Usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Twitter ni At Global Habari, Facebook na Instagram utaandika @GlobalPublishers.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.